Na mtazamaji popote pale ulipo na kusabai, hujambo na karibu. Ni matumaini yangu kwamba Jumamosi yako imekuendea shwari kabisa. Wakati umewadia wa mimi kuweza kukuletea taarifa za Darubini Mashinani, ambapo tunakusanya taarifa zote kutoka kaunti 47 hapa nchini na kukujuza wewe ni yapi ambayo yametokea. Tuandamane mwanzo hadi tamati. Mimi ni Chris Sambu. Tuanze na taarifa kuu ambayo iliweza kutokea juma hili kuhusiana na watu watatu waliaga dunia baada ya kushambuliwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab baada ya gari waliokuwa wakisafiria kulipuliwa.
Gani?
Akithibitisha tukio hilo, kamishna katika kaunti ya Garissa Boaz Cherutich ametoa hakikisho kuwa uchunguzi utafanyika na unaendeshwa haswa kuwasaka wanamgambo hao wa Al-Shabaab na kuwachukulia sheria kali. Wakati huo huo, Cherutich akiwataka wakazi wa Garissa kuwa makini na kuripoti visa vyovyote wanavyoshuku vitavuruga amani katika eneo hilo.
Itaonyesha.
Wakitaka. Lakini na magari ambayo ilikuwa inasafiri kutoka Garissa kuelekea upande wa Nanyuki, na hii magari ni ya kampuni moja ambayo inafanya kazi ya ujenzi kule.
Kulikuwa
Na kwa hivyo wakati walikuwa nasafiri katika area, gari ya kwanza ambayo ilikuwa inaongoza iliweza kukanyaka IED. Alafu hiyo IED ilipolipuka, wale watu watatu ambao walikuwa ndani ya hiyo gari waliweza kuumia na watatu wamefariki. Na kwa hivyo tunasema pole kwa familia. Hatuwezi tukataja majina ya wale ambao wamenusurika, lakini baadaye labda baada ya familia members kuelezwa. Na kwa hivyo tunataka eleza wananchi wa sehemu hiyo wasiwe na wasiwasi, kwa sababu tumetuma askari wetu waende kule wafanye operation ili waweze kutafuta wale wakora. Na nataka niwahakikishie kwamba tutawanasa, tutawatafuta, tuwana.
Na tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa eneo la Gatungururu katika vijiji vya Thangira na Adhara kwenye eneo bunge la Maragua wanalalamikia ukosefu wa maji safi kwa muda mrefu, huku wakiwataka viongozi wao kuwajibika. Wakazi hao wakiongozwa na Judy Njeri ambaye ni mkazi wa eneo hilo wanamtaka waziri wa maji na usafi Alice Wahome kuingilia kati katika kutatua suluhisho mwafaka la ukosefu wa maji. Wakazi hao wamekuwa wakinywa maji chafu kutoka kwa mkondo wa maji uliotengenezwa na baadhi yao. Ezara Morin anaarifu kwa kina.
Wanalalamikia ukosefu wa maji safi kwa muongo sasa. Wakazi hao wamekuwa wakichota maji chafu kwenye mkondo uliotengenezwa karibu na kinamasi ambacho pia kinahatarisha maisha yao.
Sisi kama watu ya Gathungururu sublocation, ile shida tunaye kubwa ni ya maji, na tunashukuru rais wetu kwa kututeulia waziri Alice Wahome kama waziri wa maji. Tuna uhakika maji tutakunywa, lakini kwa vile tunaona kama tulishuhudia ile mikutano ilikuwa huko Kandara. Sisi kama wa Kenya hatuna haja na vita. Sisi ile kitu tunataka waziri ni maji.
Hivi majuzi wakazi hao wakiongozwa na Judy Njeri wamelalamika kuwa maji hayo yamekuwa na chumvi mno, hali ambayo imesababisha upishi kuwa mgumu, kwani vyakula kama vile ugali vimekuwa vikibadili rangi na kuwa kahawia.
Mimi nakaa kijiji cha Adhara na mimi nimekuja hapa kutafuta maji yenye nimekuta hakuna maji mazuri naweza chota. Maji yenye tunatumia iko na chumvi. Ni mtu ako na maji yake ametuachilia maji na yenye iko na chumvi. Ukiosha mtoto anakaa majivu. Sasa tunashindwa sisi, kwani tuko Kenya gani? Na tuko na waziri wa maji ametoka Murang'a. Na tunasikia maji yenye inakunywa Nairobi inatoka Murang'a. Kwani sisi tunakuwa kwa jiji gani?
Aidha, Josephat Murigi ambaye ni mzee wa kijiji amewashutumu viongozi husika kwa kuwatenga na kuwapuuza licha ya wakazi hao kujitokeza kwa wingi na kuwapigia kura. Ameonyesha wasiwasi wake kwa kusema kuwa watoto ndio walioathirika sana.
Sisi tunahitaji maji, sisi tunahitaji maendeleo, na maendeleo itapatikana wakati viongozi watakaa chini waweze kujadiliana kwa minajili ya manufaa ya wakaaji wa Maragua.
Wakazi hao wamemtaka waziri wa maji na usafi Alice Wahome Kuzuru maeneo hayo ili kutatua suala la ukosefu wa maji. Nikiripotia runinga ya KIRK, jina langu ni Ezaura Morin.
Kutoka kwa Ezaura Morin huko Murang'a, sasa tuelekee kaunti ya Siaya ambapo uongozi katika bunge la Siaya umelaumiwa kwa ukosefu wa maendeleo katika kaunti hiyo. Kulingana na Samuel Atandi ambaye ni mbunge eneo hilo, ni kuwa takriban miaka 10 iliyopita kaunti hiyo imezembea kimaendeleo, huku baadhi ya watu serikalini wakijinufaisha na fedha za umma. Akizungumza na vyombo vya habari, mbunge huyo anadai kuwa baadhi ya miradi ya maendeleo imekosa kupewa kipaumbele, huku miradi ya kibinafsi kama ujenzi wa nyumba ya spika ikipewa kipaumbele kwenye kaunti hiyo.
And there are certain things that happened during the regime of Rasanga. And I fear that during this regime of James Orengo, those things, if they are not addressed, they could still reoccur. I want to say that all of us know that the regime, Rasanga regime, for the last 10 years did not do much. Sometimes we put the entire blame on him, but sometimes we feel that we cannot blame him entirely. There are certain actors within the operations of county governments that really should take blame when the regime fails, So Rasanga should not be blamed entirely for the failure of his regime. We need to identify certain actors that also assisted in those failures. When budgets are being made, the Constitution demands that the people are consulted. They are asked, what do you want the county government to do for you? What do you want national government to do for you? What do you want CDF to do for you? So these consultations always happen. Unfortunately, after these consultations happen, the Speaker of the County Assembly, at the tail end of it, decides to change all these proposals which our people have given out for development projects. And this is something that we must highlight. For instance, in 2020 financial year, I went for public participation during the budget making process for Siaya County government. And in my sub-location, we say that the only project we want is, we want our Timoni dispensary to be enhanced through construction of a maternity wing, and that is the only project we did, we proposed. But when the budget was passed in the assembly, it was removed, and again, what was given to us was some road, some funny road was budgeted for to be opened, to be done, and that was just one of the proposals we did. So we have realized that the person who is changing these things is the Speaker of the County Assembly. And we want to urge the Speaker of the County Assembly that this time around, when the governor of Siaya is James Orengo, we want the governor of Siaya to be given the mandate to run the development affairs of the county through consultations with the people of Kenya.
Na kanisa la PCEA limeahidi kuunga mkono serikali yake Rais William Ruto inapopania kubadili mustakabali wa taifa chini ya uongozi wake Moderator Thegu Mutai. Kanisa hilo limetamka kuwa litakuwa mstari wa mbele kuwahimiza washirika wake kulipa ushuru, ila moderator huyo akimtaka rais kuhakikisha kwamba mianya yote ya wizi wa mali ya umma imezibwa.
We
Akizungumza huko Mombasa baada ya kukamilika kwa kongamano la mwaka huu la viongozi wa Kipresbiteri mbalimbali, Mchungaji Thegu Mutai aidha ameitaka serikali kuimarisha usalama na sekta ya elimu nchini, haswa wakati huu ambapo mfumo wa elimu wa CBC unashika kasi.
Shall be obedient. We shall pay our taxes, and they can count on the Presbyterian Church of East Africa as one of the churches that is going to support the government all the way. That being the case, we would urge the government to also take charge, because there have been instances of insecurity. Even here in the area of Mombasa, we know towards Lamu, there have been insecurity. We are glad that it has been arrested. But there have been cattle rustling, young people killed, women killed, old people killed, animals stolen, property destroyed. The government has a lot in its heart in terms of ensuring security for all citizens. We also would wish that the government Would support the judicial system so that court cases are dealt with and dealt with fast, and the freedom of judiciary is also observed. We do not want to hear situations where court cases have just been dropped. We are not saying those that have been dropped should not have been dropped, but we need to be sure that any case that is dropped is because judiciary, it did not meet the threshold. We wouldn't want to imagine that there is any pressure or any arm twisting that has happened for that to happen. Corruption has dogged us as a country for quite a long time. As a church, we are committed to fighting corruption. It's a sin. It's a crime. The state must also take charge and ensure there is measures to fight corruption at the national government, at the county government. We know that NGCDF money has been released. In the past, we have had such money embezzled. We pray, since that money is useful to the citizens, it's well used such that it is of benefit to our people. In regard to education, CBC is taking shape in a big way. We are happy that those joining junior secondary school will be home and will go to the nearest primary school, and that government will supply. And we are happy that government is employing new teachers that will add to the quality of CBC when we have more teachers, because we have a shortage of teachers. However, we need more classrooms, and they need to be built fast. We need laboratories, particularly for junior secondary, and we look forward to those things happening in the course of time. Otherwise, we wish every Kenyan a happy new year. We wish you to work hard, work smart in all that you do. Presbyterians, take up your place in this country, do what is right, and let us do what patriotic people do day to day. They embark in prayer, they be back in work.
Na tuelekee katika kaunti ya Embu ambapo serikali imeamrisha ukaguzi wa viwanja vyote vya michezo humu nchini baada ya tetesi za matumizi mabaya ya fedha zilizotengewa kuimarisha viwanja kuibuka. Wakati huo huo, serikali imetoa onyo kuwa sheria itachukuliwa endapo hatua hii haitatiliwa maanani baada ya miezi miwili, kama anavyoeleza Jacinta Wamboi. Ni kuwa waziri wa michezo Ababu Namwamba juma hili amesema kuwa tayari ameandikia afisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusiana na swala hilo.
Katibu Waziri wa Michezo Ababu Namwamba aamrisha ukaguzi kufanywa katika viwanja vya michezo. Akizungumza akiwa ziara yake kaunti ya Embu kufanya ukaguzi kwenye uwanja wa Moi na Njukiri ambayo itaandaliwa kuadhimisha siku ya Madaraka. Hatua itachukuliwa kwa wote ambao wamehusika katika matumizi duni ya fedha zilizotengwa katika ujenzi wa uwanja wa Moi baada ya kuwagharimu walipa kodi shilingi milioni 180.
Tayari nimemwandikia Auditor General, mrasibu mkuu wa serikali, kumuomba afanye special audit kwa fedha zote ambazo zimetumika kwa viwanja Kenya nzima, na wale ambao watapatikana ya kwamba walifuja pesa za umma, basi kuweni tayari kuwajibika. Kuweni tayari, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaharibu fedha za umma, tunadunisha maendeleo ya wananchi wetu, alafu tunafanya vijana wetu kuchezea kwa hali kama hii. Haistahili hata kidogo. Hapa mahali tumesimama jameni, na tumeona vijana wetu wako pale, timu yetu ya 3K inataka kucheza game hapa na timu ya Liberty kutoka Nairobi, National Super League. Okay? Sasa jameni, vijana wetu kucheza kwenye uwanja kama huu ni fedheha, ni aibu sana. Kwanza ni swala la kukasirisha sana. Na wewe kama umeketi mahali popote na unasema umetumia shilingi milioni 180 ili vijana wetu wacheze kwa uwanja kama huu, shame on you. Actually big.
Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire apongeza serikali kwa hatua hiyo, huku akisema kaunti ya Embu itanufaika pakubwa kwa hatua hiyo nzuri.
Tumeweza kuangalia katika hii area ya Njukiri mahali tutaweza kujenga hiyo stadium kwa sababu ni stadium ya kisasa, na tumeongea mambo mingi kuhusu sports, vile tutaweza kufanya kazi na Ministry ya Sports na Department ya Sports hapa Embu County, na pia Tutaweza kwenda kule chini stadium yetu ile iko town, pia hiyo atakuwa anaangalia, ndio tuweze kuangalia ni nini tunaweza fanya pia tuinue hiyo stadium kidogo.
Maandalizi hayo ya uwanja wa Moi na Njukiri yatafanywa mwanzo wa Februari mwaka huu. Jacinta Wamboi, Runinga ya Kirk.
Na katika kaunti ya Kiambu sasa ni kwamba maneja wa benki ya Equity amepewa hati ya kukamatwa kwenye kesi inayomhusisha pamoja na viongozi wengine 7 wa taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Thika. Maneja huyo anatuhumiwa kwa kosa la kukataa kufika mahakamani kutoa ushuhuda ya jinsi alihusika kwenye wizi au kupotea kwa shilingi milioni 27. Kwenye hati hiyo, hakimu mkuu wa mahakama ya Thika Stella Atambo akisema kuwa kukamatwa kwa maneja huyo ndio njia bora na mwafaka zaidi kumfanya na kumshurutisha aweze kufika mahakamani. Watuhumiwa hao ni pamoja na Jefferson Kariuki Ndichu, John Macharia, Samuel Thuo Gakumo, Michael Mutugi, Johnson Ishugu na Kihumba pamoja na Eunice Njuguna Wairimu.
Let's not move on. You told the court that you are
Summons are extended as prayed and warrant of arrest against Equity Bank manager headquarters to issue. The prosecution has said that they will avail the name in the course of the day, and if that is what it will take to avail that witness, then summons, sorry, warrant to issue as prayed.
And you confirm it was not subject of the requesting for facts in dispute. I mean, the signature, was it subject to a copy of the summons?
Yes.
The other signatures or handwriting on the document. Look at page number 3.
Katika kaunti ya Narok, pumzi ya ahueni imempata mzee Nankani Kunguru baada ya serikali ya kaunti hiyo kumlipia mswada wa matibabu ya shilingi 600,000 iliyotoka katika matibabu ya vijana wake walivyojeruhiwa vibaya sana kutokana na vilipuzi vya bomu. Vijana hao wenye umri wa miaka 12 na miaka 6 walikuwa wakichunga mifugo ya baba yao katika eneo la Maji Moto kwenye kaunti ndogo ya Narok Kusini walipogundua bomu iliyoachwa na kujaribu kuilipua. Gavana Patrick Ntutu akisema kuwa tukio hilo ni bahati mbaya na hivyo basi serikali ya kaunti itawajibika na kugharamikia gharama zote za hospitali.
I have contacted with the family that the county government will foot the whole bill. It was amounting to 600 million, but the bill might be a little bit higher because, again, one of the kids is still going through other medication and operation. So today I'm here with the county commissioner, and we want to tell you that we have taken action. For the hospital part, the county government has taken that action. And here with me, Mzee Kunguru is going with my officers today to clear that bill so that again one of his kids can go home safely.
Mwenye ile mtoto ameumia na hiyo bomu, na nashukuru sana kusimama hapa pamoja na serikali yetu wote kwa ya kaunti ya national. Nimeshukuru sana na inashukuru kwa sababu ya watoto, hakuna ile mtu alilipukia na hiyo kitu ukuwe na hai, na inaona anatumaini kama watoto itakuwa walemavu, lakini sitaona dalili ya kukufa sasa. Kwa hivyo nashukuru Mungu na nashukuru serikali yote na nashukuru sana gavana juu najua wakati huu sasa ni wakati ya kiangazi sasa. Hakuna mwenye mtu wa ng'ombe kuwa na ng'ombe mingi, kuwa na ng'ombe dogo na atakuwa na uwezo ya kupata pesa kama hizo sasa. Kwa hivyo nashukuru gavana, amesema itakilia hiyo bili yote kwa sababu sitakuwa na uwezo mwingine, na watoto wamepata hospitali ambayo inatibu vile inatakikana na Mungu.
Na wazee katika kaunti ya Embu wanalalamikia kucheleweshwa kwa malipo ya wazee almaarufu Inua Jamii. Wazee hao wanaitaka serikali kuu kuingilia kati na kushughulikia jambo hilo kwa kuongeza vituo vya kupata huduma ya malipo kwa urahisi. Hii ni baada ya wazee hao kukumbwa na changamoto ya kusafiri muda mrefu na kutumia nauli mingi ili kupokea pesa zao za uzeeni. Hivyo basi wazee hao wanataka vituo hivyo viletwe karibu ili kupunguza masaibu wanayopitia.
Wazee kwenye eneo la Embu wanataka serikali kuharakisha mgao wao wa pesa ya wazee ambayo imewachukua miezi 6 kupokea. Changamoto hiyo imechangiwa na vituo hivyo kuwa mbali na wao, ambayo inawagharimu kusafiri kwa muda mrefu. Akizungumza, Mzee Muturi Mugo amesema imewachukua muda mrefu kuhudumiwa katika vituo vya kupata malipo ya wazee.
Na nilifika hapa saa 1 na sasa sitapata. Sasa na sijui nitatoka hapa saa ngapi. Hata kulala tunaweza kulala hapa, sababu hii namba ikifikirika kutakuwa usiku na sita kwenda huko nyumbani, nitalala hapa. Nataka serikali itengeneze kitu ya kuchukulia pesa huko. Ikitengeneza sasa tutakuwa tunafanikiwa.
Aidha, wazee hawa wamelalamika kutumia nauli mingi ili kusafiri kwenye mji wa Embu kupata huduma ya malipo ya wazee. Hivyo basi wanataka serikali kupeleka vituo hivyo vya pesa ya Inua Jamii kwenye makazi yao ili kupunguza gharama.
Safari ilikuwa mrefu, maana yake yapokuwa wale tulitoka, mimi mtoto wangu alikuwa na gari ndiye alituleta mtu wa pale, na kwa hiyo mtu wa pale ndio tulipanda gari nyingine atulete mpaka huko. Kwa hiyo ni safari mrefu. Tungeomba serikali kama hiyo kandi kama inamalizika tuletewe huko chini, maana yake tuwe na gharama kubwa sana kuja mpaka hapa Embu kutoka huko.
Jacinta Wamboi, Runinga ya Kirk.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inaashiria mwisho wa taarifa tulizokuandalia katika taarifa zetu za Darubini Mashinani, na sina la ziada ila kukutakia wewe Jumamosi njema na nikutakie wewe wikendi iliyo na fanaka zaidi. Mimi ni Chris Sambu Majaliwa, tuweze kupatana tena Jumatatu nikuletee taarifa za Kirk Macho, ila kwa sasa nikutakie wewe kwa heri ya kuonana hadi Jumatatu. Siku mwanana.